Amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kujifunza neno la Mungu jioni ya leo. Ujumbe wa neno la Mungu jioni ya leo tunaipata katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya pili mstari ule wa 20. Mambo ya Nyakati wa pili sura ile ya 20 kuanzia mstari wa 20 mpaka mstari ule wa 23. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20 mstari ule wa kuanzia mstari wa no, kuanzia mstari wa 20 mpaka mstari ule wa 23. Haleluya. Nami nitasoma katika jina la Yesu. Nayo Biblia inasema, asubuhi na mapema wakaondoka kuelekea jangwa la Tekoa. Walipoanza safari, Yehoshafati akasimama akisema, nisikilizeni enyi Yuda, nanyi watu wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, vivyo mtakavyo wasadikini manabii wake, nanyi mtafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nitumie Biblia hii ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Utanisaidia mtu mmoja mwenye. Haleluya. Nitahubiri na kufundisha ujumbe wa neno la Mungu wenye kichwa kinachosema nguvu ya ibada. Haleluya. Ujumbe wa neno la Mungu unasema nguvu ya ibada. Kuna nguvu kubwa katika ibada. Na hiyo nguvu tunaiona jinsi mtumishi wa Mungu Yehoshafati anavyoelekeza anapowapa siri. Haleluya. Katika huu mstari Yehoshafati anatoa siri ya ibada, kwamba katika ibada, katika kumwadhimisha huyu Mungu, kuna nguvu fulani itakayopenya na kuwapiga maadui zetu. Haleluya. Tunaona Yehoshafati anatoa maelekezo, anatoa hiyo siri ambayo itawafanya wao waishinde ile vita. Na hiyo siri tunaiona katika huu mstari wa 20. Biblia inasema wakaamka asubuhi na mapema wakaenda katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikilizeni enyi Yuda. Maana anawaambia, nisikilizeni enyi taifa la Tanzania, nisikilizeni enyi kanisa la Tanzania. Kuna siri fulani ambayo Yehoshafati anataka kuitoa kwa wana wa Israeli ili waishinde ile vita ambayo iko mbele yao. Sijui kama tumeelewana. Anasema nisikilizeni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, ninyi mliomwamini Bwana. Hey, yeah. Kuna kitu hapo, kuna siri ambayo Mungu anaeleza. Anasema enyi nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana ndivyo mtakavyo thibitika. Mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika katika vita vilivyoko mbele yetu. Anasema mwaminini Bwana ndivyo mtakavyothibitika.
Ndivyo mtakavyofanikiwa. Maanake waaminini watumishi wa Mungu wanaotumwa kwa neno la Bwana, ya kwamba kama wachungaji wanahubiri ndani mbele ya madhabahu, akilinena neno la Mungu kwa ujasiri. Biblia inasema waaminini hata hao ndivyo mtakavyothibitika. Kwa nini? Kwa nini anaeleza hivyo? Anaeleza kwa sababu katika kuamini hao wamebeba ufunuo wa kutuvusha, wamebeba maono ya kuvuka mahali moja kwenda kwingine. Wametumwa na Mungu, wamepewa maono ya kutuvusha sisi, ya kututoa sehemu moja kwenda kwingine. Kwa hiyo Mungu anawatumia hao kama daraja la kutupitisha, la kutuvusha katika majaribu, katika vita vilivyoko mbele yetu. Hapa Yehoshafati anaeleza siri ya ushindi katika Kristo. Mstari wa 21 anasema, naye alipokwisha kufanya shauri ya watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi. Sikia, anasema badala waweke wanajeshi imara, yeye anaweka waimbaji. Hapo kuna siri katika ibada, kuna siri nzito, kuna nguvu kubwa katika ibada. Lakini si ibada tu ya kawaida, ni ibada ya roho na kweli. Kuna siri nzito hapa ambayo Yehoshafati anaeleza kwa watu wake. Ye wako vitani hivyo, lakini pamoja na hiyo vita hakuwachukua wanajeshi mashujaa wenye nguvu. Hapana, yeye alichokifanya alichukua watu ambao ni wanamwabudu Mungu katika uzuri na utakatifu. Akawachukua hao watu akaweka mbele ya jeshi, mbele ya wale wanaopigana nao. Biblia inasema baada ya hapo wakaanza kuimba. Anasema na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya.
Amina, amina.
Wakaanza kusifu, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili. Wakaanza kusifu, wakaanza kuabudu, wakaanza kumwadhimisha Mungu. Haleluya. Wakati huo wako vitani, wakati huo majeshi ya wana wa Amoni, majeshi wanaopigana nao wako mbele yao, wao wanaanza kusifu, wao wanaanza kuabudu katika uzuri. Biblia inasema wasifu tu kimazoea. Biblia isemi wanasifu na kuabudu katika hali ya kikawaida. Biblia inasema wanasifu na kuabudu katika uzuri na utakatifu. Biblia inasema hivyo. Mungu anatafuta watu kama hao wasimame mbele ya madhabahu wakiimba na kuabudu, wakimwadhimisha Mungu. Wakati huo Mungu atashuka na kuwapiga adui zako. Hey, sijui kama unapata kidogo. Tashangaa kitu kilichofanyika hapo. Anasema walipoanza kusifu na kuabudu, walipoanza kuimba huo wimbo, shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili za. Walipomaliza kuimba hivyo, Biblia inasema mstari wa 22, Biblia inasema nao walipoanza kuimba na kusifu, Biblia inasema Bwana akawaweka waviziao juu ya wana wa Amoni. Haleluya. Biblia inasema Bwana akaweka waviziao wanaowavizia. Kuna watu wanatuvizia kwa pasipo sisi kujua. Kuna watu wanatukabili, kuna watu wanaopigana nasi, watapigwa na Bwana, wataangushwa chini, watafeli mipango yao mibaya juu yetu itafeli. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yetu imekuwa na uaminifu ya kuachilia ibada katika ibada ya Roho na kweli mbele za Bwana. Katika hiyo ibada Bwana atawapiga wanaotuvizia, Bwana atawapiga. Haleluya! Bwana atawapiga kabisa kama alivyowapiga hao wanaowavizia wana wa Israeli. Biblia inasema Bwana akawaweka wana wa Amoni na Moabu na wa milima ya Seiri waliokuja juu ya Yuda. Biblia inasema walipigwa. Waliokuja juu yako kwa ubaya watapigwa na Mungu. Walipigwa, waliokuja juu yako kwa ubaya, hata wewe unisikilize mahali popote ulipo pale, waliokuja juu yako watapigwa na Bwana, lakini hawapigwi tu hivi hivi, watapigwa pale utakaposimama katika uaminifu, watapigwa pale ambapo utakaposimama katika ibada ya Roho na kweli, pale utakapoachilia moyo wako mbele za Bwana, pale utakapomwabudu yeye huyu mfalme wa wafalme katika uzuri na utakatifu, hapo ndipo Bwana ataweka maadui zako juu yao, watapigana wao wenyewe kwa wenyewe. Sijui kama unapata kitu hapa. 22 inasema, nao walipoanza kuabudu, nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri. Si yake anasema, nao waliokuja juu ya Yuda nao wakapigwa. Haleluya! Wanaokuja juu yako jioni ya leo kwa ajili ya mabaya, kwa ajili ya kukusemea vibaya, watapigwa na Mungu. Wale ambao wanakuwaza wawazia vibaya, wanataka usifanikiwe, Mungu atayageuza hayo. Mungu ataigeuza silaha zao kuwa pigo kwao. Haleluya! Mungu ataigeuza silaha zao, watapigana wao kwa wao katika jina la Yesu. Haleluya! Sasa hivi sisi kitu tunachotakiwa kukifanya ni kusimama katika uaminifu, ni kusimama, ni kumwimbia Mungu, ni kumwadhimisha huyo mfalme wa wafalme, ni kumwimbia Mungu, ni kuachilia ibada ya kweli mbele za Mungu kwa uaminifu wote. Biblia inasema Yehoshafati amechagua watu watakaomwimbia katika roho na kweli, watakaomwimbia, watakaoachilia ibada katika uzuri na utakatifu. Jioni ya leo nataka nikwambie, Mungu atawapiga adui zako. Uwe mahali popote pale ulipo, Mungu atawapiga adui zako. Haijalishi wamesimama maadui wangapi, Mungu atasimama nao, Mungu atapigana nao. Anasema vita si vyako, anasema vita ni vya kwangu, vita ni vya Bwana, vita ni vya Bwana. Bwana atapigana nao. Anasema Bwana atapigana nao, nanyi mtanyamaza kimya. Haleluya, haleluya. Bwana yuko mahali hapa jioni ya leo. Nataka twende mbele za Mungu, nataka twende mbele za Mungu, tuachilie mioyo yetu mbele za Bwana, na Bwana akashuke, Bwana akashuke, akashughulike na adui zetu. Tusimame tuombe mbele za Bwana, tumwambie Mungu, shughulike na adui zetu, kwa kuwa tumeachilia mioyo yetu kwa kumwabudu Bwana, kwa kuwa tumeimba, kwa kuwa Na kupigana nao. Baba yetu na Mungu wetu, asante Bwana kwa jioni ya leo, asante Bwana kwa ajili ya neno lako, asante Bwana kwa uaminifu wako. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mwema sana. Asante Bwana kwa jioni ya leo, asante Bwana kwa jioni ya leo, asante Bwana kwa jioni ya leo. Achilia moyo wako mbele za Bwana, mshukuru Bwana kama hawa wana wa Israeli waliposhukuru, walipoimba, walipomshukuru Bwana. Achilia maneno ya shukrani mbele za Bwana, achilia maneno ya shukrani mbele za Bwana. Mwambie Baba asante jioni ya leo, mwambie asante, haijalishi wamekusanyika maadui wangapi, nenda mbele za Bwana, mwambie Baba asante jioni ya leo. Wewe mahali popote unapojisikiliza, mwambie Baba asante jioni ya leo, mwambie Baba asante, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako, asante Baba kwa wema na fadhili zako, neema yako yanitosha, ukuu wako e Bwana. Niambie Bwana asante, asante kwa jioni ya leo, asante Bwana kwa sababu Bwana wewe unapigana na adui zangu. Bwana pigana sasa na maadui zetu, kwa kuwa Bwana ni wewe adui Bwana, tumeachilia mbele zako kwa kukuimbia wewe, kwa kuabudu Bwana, tumejiachilia mbele zako kwa muda mrefu Bwana, tunajiachilia sasa mbele zako kwa maombi. Bwana, ukapite sasa juu ya adui zetu wanaotuwazia vibaya, neema yako ikapite, nguvu zako sasa zikapite sasa Baba, kama ulivyowapiga adui wa Israeli. Bwana, pigana sasa na adui zetu, uwezo wako, nguvu zako zikapite sasa, neema yako ikapite sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo aliye hai. Asante Bwana kwa jioni ya leo. Asante Baba kwa uaminifu wako. Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Asante El Shaddai, asante Elikibo, ninalibariki na kuliheshimu jina lako Jehova. Asante Baba kwa jioni ya leo. Bwana, ninawaleta watoto wako, tunajiweka mikononi mwako Jehova, nasi Bwana tunajiweka mbele ya kiti chako cha enzi. Bwana, endelea kuwabariki watoto wako wanaotusikiliza Bwana kwa njia ya mtandao, wanaotutazama Bwana, Mungu wabariki, Mungu wakumbuke Bwana, baraka zako Bwana jioni ya leo iwe juu ya kila mtu mmoja mmoja, neema yako ikatufunike, damu ya Yesu ikafunike kila mtu mmoja mmoja jioni ya leo Bwana, iwe jioni ya baraka, iwe jioni ya Bwana ya ulinzi wa kutosha, ulinzi wa kiungu iwe juu ya familia zetu. Malaika wako Bwana wakutulinde usiku wa leo, uwe usiku wa kuota njozi njema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila anayeota ndoto mbaya kwa jina la Yesu Kristo, kila ndoto za kipepo ninazikemea kwa jina la Yesu. Watoto wako Bwana tunaota ndoto za kimbingu kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru sasa baraka zako, sauti ya kimbingu ikatusemeshe, sauti ya kimbingu ikaseme na kila mtu mmoja mmoja mahali hapo Bwana, iwe mahali popote, sauti ya kimbingu ikaseme Bwana na kila mtu mmoja mmoja mahali hapo Bwana, ulinzi wako ukawe juu yetu Bwana jioni ya leo. Asante Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa uaminifu wako.